Basi mtazamaji, basi turejelee mada ya leo katika Nususi ya Jinsia, ambapo hii leo tunazungumzia watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa. Tumekuwa tukizungumza hapa na Bi Kifimbo akiniambia mambo mbalimbali, watu wamemwandikia, wamemuuliza maswali, wengine wanalalamika. Ni swala ambalo linatatiza familia nyingi huko nje. Bi Kifimbo, karibu sana. Mada umeisikia.
Nimeipata.
Mume aje amwambie mke kwamba nina mtoto huko nje, pengine wa miaka 5 mfano. Ni bora mwanamke amchukue huyo mtoto akuja ishi na yeye nyumbani, ama ni bora mwanamke amruhusu mume akiwa akimsaidia huko akiishi na mama yake? Kwa sababu wengi husema akiishi huko mume wakati mwingi atakuwa anawasiliana na huyu mama, akitaka hiki, mtoto mgonjwa, mara nini, heri basi mtoto aje aishi nao. Lakini kuna wengine ambao hukataa katakata, wanasema pesa ni za watoto wetu hapa nyumbani, hao wengine mimi siwajui. Mke afanye nini anapojipata hapo?
Kilo Kilobi, unajua hili swala la watoto kuzaliwa nje ya ndoa ni jambo limekuwa kwa muda mrefu, sio mambo yameanza sasa hivi. Wanaume wana matatizo yao, lakini unajua kitambo, enzi zile, ukiona mwanaume amezaa mtoto nje alikuwa na sababu, hata mke akizaa mtoto nje ilikuwa na sababu. Lakini siku hizi watu wako selfish, imekuwa ni kama fashion, yaani uende ushoboke kule nje uje umweke mtoto ama uje na mimba, imekuwa ni kama ni lifestyle, yaani watu hawaogopi, watu hawana heshima na ndoa siku hizi. Ndio maana unaona haya mambo yamezidi, watu hawababaiki, hawaheshimu ndoa. Manake kitambo ilikuwa mtu anataka kuzaa nje, ilikuwa mume hawezi kuzalisha, ama mke ni mgumba ama tasa hawezi kuzaa. Ndio maana walikuwa wanaleta wamama pamoja, wanakaa wanasema ni hivi na hivi, mwaonaje tufanye nini ndio usimwache mke wako ama ndoa ikavurugika.
Naam.
Lakini siku hizi mtu anazaa na hajali, anataka akwambie ukose kujua, ujue ukose kujua, hiyo ni juu yako.
Naam.
So hilo ni changamoto sana. Ndio unaona wanawake wengi wanaumia huku chini ya maji wamenyamaza, lakini they are in a lot of pain, manake wanaume siku hizi hawana adabu.
Naam.
Hata wanawake pia wamekosa adabu siku hizi, wanazalisha huku na huku hawajali.
Wanawake pia nje ya ndoa.
Wanawake pia wanazaa nje ya ndoa. Wanaume huku nje wanalea watoto si wao, lakini hawajui. Manake wanawake huwa wanaweka siri, lakini wanaume unapata amemtia mwanamke mimba, huyo mwanamke anakuja anajishebedo hapo kwako, anataka kukuambia nimeshika mimba ya mume wako, utafanya nini? Alafu inakuwa ni kero, unapata ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya hilo swala.
Mwanamke amepata mimba ya mume wako, alafu yeye ndiye anajileta kukwambia.
Yeye anajileta anakuambia, hata anakutumia ujumbe, anatafuta namba yako anakuambia. Ndio unapata ndoa nyingi zimevunjika.
Mtu akiambiwa afanye aje?
Ama hata anaweka kwa mtandao, anaweka mpaka picha mume wako, anasema huyu mume wako nimezaa naye, utafanya nini? Wewe unafanya kupigwa simu na marafiki fulani, anasema na mimba, utafanya nini? Ama anaweka mtoto hapo, unaambiwa ni mtoto wake, utafanya nini?
Naam.
So inakuwa ni changamoto sana kwa wanawake.
Mbona visa hivi vinaongezeka hasa sasa?
Manake hakuna heshima kwa ndoa. Kitambo ndoa ilikuwa inaheshimika sana. Siku hizi watu wamekaa kwa ndoa, mguu mmoja hapa mwingine hapa. Mtu hajakaa kwa ndoa anasema nimempenda mtu nimekaa. Siku hizi mtu anasema niko hapo tu kwa sababu nimekaa. Nashikilia hapo hapo tu, lakini mguu uko hapa mwingine hapa. Ndio unapata wanaume siku hizi wamechepuka, hawajali. Wanawake pia wamechepuka. Mtu hajali kuwa na girlfriend ama boyfriend, imekuwa ni fashion vile nimesema. Hajali hata unapata wengine wanaandikia na message, wanatumana mapicha nini, hataki kujua mke wake atasikia vipi. Ndio maana hata mimba siku hizi ukisikia mume ametia mtu mimba, mtu hajali. Wanawake wanakaa wanatulia, wanasema ah, bora ananifanya mambo yangu, wacha nikae. Si kama kitambo mtu amezalisha pale lazima ampalishe chini. Siku hizi imekuwa ni fashion.
Kuna wanaume ambao wanasema heri akiwa na watoto kama watano na mke wake, anatafuta kale kainje, pengine watoto wake wataharibika hapa, pengine hawatasoma vizuri, kale kengine huenda kakafanikiwa.
Si mambo na hivyo. Mimi nimekuja kujua pesa imechangia kwa wanaume wale wanazaa nje. Manake pesa imefanya mtu anakuwa na kiburi, anaona wacha nishebeduke kule na wanawake, hajali. Alafu wanawake wengine pia wanakaa wanaume mtego. Siku hizi married men ndio siku hizi wako fashion. Mtu anakuambia hataki kutongoza mtu ako single. Anataka mtu yule ako married, yule ako na pete. Manake anajua akishika mimba lazima atajishaua vizuri. Manake anajua atapata hiyo upkeep, atapata hiyo accommodation, atalipwa nyumba, atafanywa kila kitu. Huyu single atamwambia jipange. Ndio maana unaona wanaume wale wako married, ukienda huko nje na hawara wako, chunga sana asiwe anakutia kwa mtego karibu ndoa yako.
Naam.
Lakini wanaume hawasikii, wanaona afadhali ajishebodee kule manake ana hela, hajali.
Naam.
Ndio unapata wana ndoa nyingi zimevunjika, manake mume alienda pale nje akifikiria anaenda kufurahia, lakini kumbe mambo yanakuwa balaa.
Naam. Naam. Wale wanawake ambao wanawakanya waume zao kuwasupport wale watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa, athari zake ni zipi?
Wanakosea. Manake yule mtoto, mimi wanasema yule ni mtoto wa kitanda.
Ile afya ya kitanda. Yule mtoto hana makosa yoyote, hana hatia. Kwa hivyo usimfanye babake akosa kumsaidia. Mi huwa nasema hivi, kama umeambiwa kaa chini na mume wako. Na mi wanasema mume, kama umejua umezalisha mtoto kule nje, mwambie mke wako. Isiwe siri nasikilia kwa watu wengine. Kaa chini na mke wako, mwelezee, asisikie kwa watu wengine. Mwambie mke wangu nilikosea, uombe radhi. Na wanawake sisi huwa tunasemea haraka. Si kama wanaume akisikia umezaa nje, utatupua vitu nje na huyo mtoto. Wanawake huwa tunasamea, maanake tuko na ile roho ya kusamea. Kwa hivyo kama mume amekuomba msamaha, msamee. Alafu mkae chini, hata kama ni watu wazee wa mama, mama yake kama yuko bado hai, nyanya zake, yani watu wale wa heshima, mkae chini mjadili hilo swala la huyo mtoto. Si vizuri kumkosesha yule mtoto babake ama kusema hizo hela basi mtoto wenyewe asisaidike. Wacha asaidike, asome. Lakini jaribu funga ile kiwango ya kusema mama ya yule mtoto aongee na mume wako. Manake wengine huwa ni majaribio tena, unapata alizalisha huko, anamsaidia nazidi kuongea na yule msichana, unapatana na mtia mimba nyingine.
Sasa wafanye aje?
Kwa hivyo kata hayo mahusiano ya mama yake.
Watakosaje kuzungumza? Basi atamtumia school fees aje?
Utakata mahusiano. Utajua skuli iko wapi, ujue upkeep unatuma. Lakini si mambo skuli upkeep atumie mama yake, lakini wasio wanaongea, kusiwe na ile communication on and on.
Atume wapi hiyo upkeep? Sasa sikutuma ndo hiyo. Si akimkumbusha.
Ile masimu ati simu namkumbusha, mkae chini mjadiliane, ujue hii pesa itakuwa inaenda huku, ama uchukue yule mtoto kama unaweza, kama una ile roho. Najua it's painful, sio easy vile watu wanasema. Ni vigumu kuchukua mtoto yule ameletwa kwa ndoa kama huko. Yule amezaliwa kabla ya ndoa waweza kumwangalia. Lakini wewe umekaa kwa ndoa, unajua huyu ni mume wako, unajua vizuri na infidelity anafanya kule nje, amezaa mtoto mwingine. Unajua inauma sana. Inauma roho. Ndio maana unaona wanawake wengi wako na machungu, hawana furaha na ndoa zao. Unawaona huku nje wanaendesha magari makubwa, hayo mambo mazuri mazuri, wamevaa vizuri, lakini ndani ya roho ndoa ina kidonda kichungu kila kiwezi kupona kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hivyo wanaume warekebike huko nje. Kama unataka kuzaa huko nje, sisi Waislamu inakubali wanawake wanne. Oa, lakini nyinyi Wakristo haikubaliki. Ndio unaona wanaume wanalalalala ovyo ovyo huku na huku, wamezaa watoto wengi bila kujua. Unapata mtu ameaga, watoto walikuwa huwajui. Unakuja kuambiwa yule mtoto yule ni wa nani?
Basi
Wa mzee wako. Mwenyewe hujawahi kumuona huyo mume, hajaisema. Kwa hivyo wanaume wale kuna watoto nje, waambieni wake zenyu.
mwanamke afanye nini mume akifa, alafu watoto kama watano waletwe waseme awachukue kwa sababu walikuwa watoto wa mume wake, ama wakatae?
Awachukue wafanye nini? Walikuwa wapi mume akiwa hai? Wewe kama umezaa na mwenyewe jitambulishe watu wakujue. Wacha kaa na mtoto unasema ni siri, manake mkifanya yale mambo ilikuwa si siri. Lakini mtoto akishatokea, mimba ikishatokea, unataka kila dunia yote mzima ijue. Mbona mkienda kwa hizo guest room ulikuwa usemi? Mbona ukipelekwa hizo holiday ulikuwa usemi na mume wenyewe? Lakini mbona mimba ikitokea huwa mnakuja hadharani mnasema? Wewe kama unataka kuwa nyumba ndogo, mwambie huyo mume unioe, lakini sio tunafurahia kitoweo kule nje alafu unapata balaa baadaye. Mimi kama binafsi siwezi kuchukua mtoto ameletwa kwa ndoa kama niko, siwezi, manake inauma. Huyo mtoto alikuwa wapi kama mume ako hai? Mtoto kama kule nje aletwe sasa hivi watu wajue.
Naam.
Manake unamkosesha yule mtoto raha na hiyo kama kuna mali. Na mara nyingi wale watoto baba zao kwa na mali ndio huwa wanaletwa. Ushawahi kumwona maskini mtoto anakuja kuambiwa yule maskini mtoto ameletwa? Mbona huwa hawaletwi? Si wale wanaume wako na pesa ndio watoto wanajitambulisha.
Pengine watu hawana pesa wanakuwa na tabia nzuri, hawazaizai huko nje ovyo ovyo.
Hakuna. Hata mtu yule ana pesa na mambo yake mazuri kando baadaye. Si mambo na pesa tu. Lakini mbona siku zote wale wanaume wako na pesa ndio watoto wanajitokeza? Huwezi kusikia yule mtu ako shambani pale unaambiwa yule mtoto pale alizaliwa na yule mzee wa pale yule anaenda shambani. Ama yule mtu mkokoteni ana mtoto. Huwezi kusikia kitu kama hiyo. Mara nyingi huwa yule director, yule manager sijui wapi mtu yule wanajua hapa kuna kipato.
Naam.
Kwa hivyo wanawake jamani, kama unataka kuwa nyumba ndogo nasema mwambie mume nioe, lakini si tunakula uroda na huku watu wenyewe familia unavunja familia wenyewe.
Naam. Naam.
Si vizuri hata kidogo.
Bi Kifimbo, tutazungumzia swala hilo ambapo ukiruhusu watoto wengi waje kwenye ndoa ama waishi na mama zao, ukisema sitaki kuishi na yeye aende kwa mama yake asaidiwe, unapata salari yake yote imekuwa attached. Wewe watoto wako watakula nini? Ngojea usinijibu, utanijibu. Naambiwa Moha kutoka Kisii ako kwenye simu. Moha, hujambo kaka?
Salamu alaikum mwanadada.
Alaikum salam, zungumza nasi kaka.
Binti Fimbo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa kusema ukweli, mume akizaa nje lazima ajitahidi mapema mtoto wake ajulikane kwamba ana mtoto nje.
Naam.
Maanake akificha huwa baadaye tabala na belua.
Naam.
Ona kama hii issue ya makamu wa rais, yeye amekubali mzigo wake.
Naam.
Sasa hata mimi nikizaa nje mtoto wangu siwezi muacha nje, siwezi muacha ateseke. Nitamwambia mke wangu nimezaa nje, pole, nisamehe, lakini mtoto ametokea hana makosa, tufanyeje?
Naam.
Wacha akawapa ile magazeti kwa nimlee, au sio?
Naam. Sawa sawa Moha.
Inshallah.
Asante sana, naendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi na Nususi ya Jinsia. Bi Kifimbo, umemsikia Moha amesema heri mtu ajitambulishe Aseme huyu mtoto wangu na akubalike. Naam.
Akubalike na mama pia amkubalie. Wajua ndoa nyingi unapata mke mume amezaa nje, mke anakuwa na radhi, anamsamehe, alafu watoto wanaishi vizuri, hata yule mtoto analetwa pale kwa boma anaishi. Na ni vizuri utambulishe mtoto kama bado ako mchanga. Wacha kungoja mtoto amefika miaka 10, 12, hajazoea watu, hajui huyo baba, hajui lolote. Pengine anamjua kule huwa anaingia kwako akija nyumbani. Manake siku hizi wanawake mjini mmekosa heshima, mmezoea mnaleta wanaume kwa manyumba zenu, wanaume wa wenyewe unamkaribisha kwa nyumba yako. Mbona mmekosa heshima siku hizi?
Na mtoto wako anawaona.
Na mtoto wako anawaona leo uko na huyu, uko na huyu, uko na huyu, hata pengine hujui babake ni nani. Mtoto anakuona na wanaume tofauti tofauti, alafu akishakuwa mkubwa unamwambia yule ni baba. Mtoto anachanganyikiwa, anashindwa ilikuwaje, na nilikuwa naona John, naona Tom, naona sijui nani, kasia yote ya wanaume dunia hii.
Na kuna wanawake.
Manake umezoea wanaume wengi.
Naam.
Kwa hivyo mtambulishe mtoto wako anapozaliwa, hata kama itauma, ndio inauma, lakini wacha ile familia ijue yule ni mtoto wa pale, apewe jina.
Naam.
Isiwe ati watu wanasema ulizaa pale na mwenyewe hujatambulisha mtoto wenyewe.
Naam.
Alafu mtu mume Mungu akimuita huyo mume aenda amsalimie, unaanza kusema ninakuja kudai nilizaa na yeye. Alafu inakuwa ni kero kwa jamii, unavunja familia nyingi.
Kuna wakati mwingine baba na mama wanakosana ama mke na mume wanakosana akiwa na mimba, anaenda zake na anakasirikia huyu mwanamume kabisa, hata anamwambia mtoto babaka alikufa. Baada ya miaka kama 15 20, pengine mtoto anasikia fununu, alafu anaambia mama yake, kumbuka baba yake ashaenda zake, aliachana na hiyo story. Huyu mtoto akiletwa iwe vipi basi? Amchukue tu ama unajua DNA ni pesa mingi sana, si kila mtu anaenda kufanya.
Kilobi, unajua kama ulikosana na boyfriend ule ulikuwa una date akakutia mimba, alijua uko na hiyo mimba, wewe mwenyewe ukaona afadhali nisimwambie nina huyo mtoto. Ni makosa makubwa sana.
Unaambia baba mwingine kwamba pengine ni
Unamwambia mwanaume mwingine huyu ni mtoto wake, lakini mwanaume mjinga mgani anaambiwa huyu mtoto? Mwanaume akikutia mimba anajua amekutia mimba, yule hajui, basi akili zake hazifanyi.
pengine ana wanaume wawili, ako kwa uhusiano na wanaume wawili wakati mmoja.
Hapo ndio huwa makosa, maanake anachanganyikiwa, anaona ni huyu ama si huyu. Kwa hivyo yule ana hela, wacha ndio nimwambie ndio baba.
Yule ana hela basi ndio baba.
Huyu mwenye hana hela ndio nisimwambie si baba. Alafu unapata huyu mwenye hana hela ndio copyright ya huyo mtoto.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri umtambulishe mtoto vile tumesema Kilobi. Mtambulishe mtoto kwa babake na damu yake. Maanake akishakuwa alafu aje tongoza wale watoto wa ile boma ama wa hiyo familia ama hiyo jamii, utamlaumu nani?
Naam.
Maanake watoto wengi wanaishi hapa mjini hawajuani, hawajui relatives, hajui alizaliwa wapi.
Naam.
Maanake wewe uko na hasira, umewekea babake, sasa unamwekea mtoto, mtoto analipia yale madhara hakufanya. Mambo yenu ya watu wawili mlikuwa pale sebuleni ama ni kitandani ama ni guest house, ilikuwa ni yenyu, haihusu mtoto hata kidogo. Kwa hivyo mweke mtoto ajue babake, ajue familia yake, ajue ni makazi zake kina nani, hiyo kazi akiwa mchanga, sio akiwa mkubwa.
Akiwa bado mchanga.
Watu wamekaa wanaambiwa ile boma kuna mtoto hapo, haifai. Wale wamama mmeficha watoto wenyu, hata kama uko na hasira vipi, patia mtoto wako identity. Maanake watoto wengi wamezaliwa huku nje hawana identity. Saa hizi watoto wanachukua hivi vitambulisho, unaambiwa lete kitambulisho cha nani? Cha baba yako na mama yako.
Cha baba. Naam.
Mtoto hajui alizaliwa wapi, hajui kaunti gani, hajui wapi. Kwa hivyo usimdhulumu mtoto kwa mambo kama hayo, mpe haki yake. Wewe na hasira na baba yake ama alikuwa mume wako mliachana, iweke kando, mwangalie mtoto, maanake huyu mtoto ana future mbele. Wewe ushamaliza mambo yako,
Kuna wale akina mama wakijifunga hospitali, si unajua wanauliza kama baba yuko, unasema hayuko pengine. Sasa kuanzia hospitali imeonyesha kwamba baba hayupo. Sasa mtoto atasumbuliwa.
mtoto atasumbuliwa. Maanake kuna ile, wajua mtu ule huwa anasema baba hayuko, maybe kama ni ile rape case, hujui nani alikurep, hiyo ni tofauti. Lakini kama wewe ulifurahia mambo, mkapelekwa nyama choma, ukakunywa maji yako, mtindi yako, ukasikia raha, ina nini unataka kumnyima mtoto jina la baba yake? Unamkosesha hiyo raha ya kuwa na baba kwa nini? Vile nimesema, mpatie mtoto wako identity.
Naam.
Wacha kumnyima, manake wewe miaka yako pia inasonga, huyu bado anakuwa. Usiseme ati oh, mume alinikosesha ama nilimpata na mke mwingine, kwa hivyo huu mtoto si wake. Si vizuri. Manake huyu mtoto akija kuwa huwa ina affect mtoto kisaikolojia.
Lakini kuna watu wengine hukosea wanawake sana, anakukosea mpaka unahisi kwamba hutaki kumuona.
Hata kuna wanawake wanakosea wanaume. Kuna wanawake wanakosea wanaume. Wewe ukiniuliza hivi Kilobi, yule mwanaume unajua vizuri amekapeta ameolewa. Unapoenda kujitia mimba, yani wewe mtu mzima na akili unajua mambo ya ngono, tendo la ndoa.
Na kuna wale ambao hawajaoa hata.
Inakuwaje unasema unashika mimba bila kujua? Na siku hizi wale hawajaoa, hiyo ni tofauti.
Na wale ambao hawajaoa. Naam.
Ndio maana tulisema kabla vile, unakumbuka wiki iliyopita tulisema kabla uingie kwa mahusiano, jua huyu mtu ana intention gani.
Kweli.
Usikimbizane tu kitandani unasema wacha nimpe uroda ndio anioe. Pengine hataki kuoa, akuatake tu na nini shape yako.
Naam.
Maanake wanaume kuna yule anasema nimependa shape, wacha nionje nijue mambo mengine baadaye. Alafu unakuja juta, unashika mimba, anakuambia siwezi kukuoa, nimependa mtu mwingine.
Naam.
Kwa hivyo tafakari kwanza, fikiria na akili zako. Huyu ana intention gani anaponiambia hebu tuingie huku.
Naam.
Usianzie kitandani, anzia sebuleni.
Naam, naambiwa kwamba Ruben kutoka Mwingi. Ruben, Ruben, kama unanipata zungumza nasi. Na kuna baadhi ya wanaume ambao pengine wanakuwa na watoto wawili, anamwambia mke wake, mimi sitaki watoto wengi. Katika ndoa ana watoto watatu, wanne wanajulikana, lakini huko nje sasa anakuwa ndiye amefunguka. Kwa nini wanaume hufanya vitu kama hivyo, Bi Kifimbo? Kuna mtu ambaye ameniandikia akaniambia hivyo. Mume wake alimwambia sitaki watoto wengi, uchumi ni mbaya. Kuja kusikia watoto ni kama watano sita huko nje.
Wanaume wengine wako selfish. Anaona sasa nimejaza kule nje tena uniongeze huu mzigo, si atakufa haraka. Kwa hivyo anaona wacha niangalie wale wa nje na wa hapa nyumbani. Na mimi huwa nasema wanawake si tunajua when you want kids. Mwanaume hawezi kuambia nataka watoto na wewe mwenyewe hauko tayari. Wewe mwenyewe unajua ule wakati unataka kuzaa na ule wakati unajua utaweza kulinda hao watoto. So there is no excuse mtu anasema hii mimba iliingia bila kujua. Wewe mwenyewe unajua wakati unataka kuzaa. Tuko na zile instinct, unajua huu wakati ninataka kupata mtoto, nitapata mtoto, nitamwangalia. Kwa hivyo usitegemee sana mwanaume, manake wanaume wengi hawaangalii.
Baadhi ya wanaume anasema hataki watoto wengi na mke wake, tupate watoto wawili.
Manake ameweka watoto wengine nje. Sasa naangalia niko na watoto 5, 6, 7 tena hawa. Si mke wangu basi hapa apumzika, angalia hawa wawili. Manake majukumu ni mengi kule nje.
Lakini utapata last born ako 10 years na huko nje wa 2 years. Sasa anamaanisha nini akisema?
Huyu ako selfish, vile nimesema.
Naam. Lakini kuna wale ambao husema hawataki, nilisema awali hawataki kuweka mayai yote kwenye kikapu kimoja.
Nimekwambia wanaume wana matatizo yao Kilobi.
Naam.
Wanaume ni manyakunyaku saa yote. Macho yako mia mia huwa anasema. Akiona hapa panamfurahisha anaweka mbegu.
Naam.
Akiona hapa panamfurahisha anaweka mbegu.
Naam.
Yaani hawawezi kujicontrol.
Naam.
Akija kujicontrol amezeeka. Alafu wajua wengi wao wakifika 40 years ndio wako ile piki ya juu. Sasa hatulii. Manake jogoo vile tulisema huwa anawika saa zote. Hatulii. Yeye akienda huku anawacha mbegu yake.
Naam.
Kwa hivyo lazima ufikirie uone hapa panafaa ama pafai.
Kuna mwenye ameniandikia akasema ukiruhusu mwanamume watoto waishi na mama zao, mara nyingi unapata salary inakuwa attached. Akikosa kulipa mwezi mmoja, wanaenda wanamshtaki.
Kwa sababu unajua kulea mtoto
Alafu ikiwa attached, pesa nyingi zinaenda nje, watoto wako wanakosa chakula.
ni ukweli, kwa sababu kuwa mama wa kambo si rahisi. Mwanzo kwa yule mtoto umeletewa hivi ukiona, si ati ulimpata.
Naam.
Vile nimekuambia ni uchungu Kilobi. Yaani unakaa na mwanaume unajua huyu alishobokea pale naletewa mtoto.
Naam.
It's so painful manake unajua wanawake wengi huwa wako faithful. Na ukiona mwanamke ametembea nje amependa. Kwa hivyo ni uchungu, si rahisi hivyo kulea mtoto wa mtu.
Naam.
Ati unaambiwa tu mtoto ndio unaleta. Pengine uletewe kama ako mchanga vile nimesema.
Naam.
Sio akiwa mtu mzima unaambiwa mtoto ndio huyu hapo unaletewa akiwa mtu mzima.
Lakini akina mama wengine pia hawataki mtoto wao aende aishi na mama wa kambo.
Lakini ni vizuri, najua, lakini ni vizuri uangalie future ya mtoto, uangalie huyu mama tutasikizana vipi, tukae chini tuongee. Ndio umekosea. Wanasema maji yakizoleka yanafanya nini? Yakimweka hayazoleki. Kwa hivyo kaa ufikirie, huyu mtoto nikimweka hapa atakaa vipi? Make ile good relationship. Isikuwe ni ile hatred, unasema ah, wacha nifanye hivi na hii nifanye hivi. Baadaye unapata unaumiza mtoto.
Naam. Naam.
Alafu pia unapata wewe unaumia. Manake siku hizi ukipatikana hujaangalia mtoto unakuwa sued bure for no reason kwa sababu tu ya negligence yako. Kwa hivyo tia makini, fanya mambo yako taratibu.
Naam.
Kaa chini na watu wa heshima muongee, uangalie huyu mtoto itakuwa vipi, ataangaliwa vipi, maslahi yake yatakuwa vipi.
Naam.
Na uwe mtu wa kupeana radhi, msamee mwenzako, manake watu ukosea, hakuna mtu mkamilifu.
Naam. Nishasema Bi Kifimbo.
Ndio.
Naona jumbe ni nyingi. Hatuna wakati wa kusoma zote, pengine nisome tu moja. Justus Olembataru anasema azae tukiwa ndani ya ndoa na kataa abadan katani. Aje na mtoto sio ishu kabla hatujaoana na tushakubaliana.
Na huyo ndio mwanaume anakosea, manake wanaume, mwanamke akizaa nje anaambiwa tupiwa vitu nje, lakini mume akizaa unaambiwa njoo ukae umtulize.
Tuambiane ukweli. Naam. Naam. Benson anasema tuambiane ukweli. Hakuna kitu kinaweza kumuudhi mwanaume kama kujua mke wake amezaa na mtu mwingine. Upendo utakatika mara moja na huo unakuwa mwanzo wa shida. Heri uweke siri, but jua siku moja itajulikana.
Manake wanaume hawawezi kustahimili mwanamke kama amezaa nje.
Hiyo hiyo hoja. Naam.
Wanasema hawezi kuingia chungu kimoja watu wawili.
Naam.
Mwiko ni mmoja, chungu ni kimoja.
Naam. Bi Kifimbo, asante sana. Jumbe ni nyingi. Namuona mwelekezi Joan ananiambia kwamba muda wetu umekwisha.
Asante, shukran.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi katika sehemu ya Nususi ya Jinsia. Mola akiridhia, weekend ijayo vile vile tutakuwa na mada ambayo itakuwa ni moto sana. Tutakuwa hapa na Bi Kifimbo. Jina langu ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Mola akubariki.